Mwenye shida ya masikio wako wapi? Kansa masikio ni wapi? Weka mikono juu, utakuwa na kushika, Mungu atakufungua. Weka mikono nakuombea kwa Mungu Baba. Mungu akufungue. Naomba mafuta kule. Kuishia mafuta. Mnakaa vitu vya maombi hapa karibu nje. Fungua masikio yako. Nakupa muda mfupi wa kuweza kusikia. Sema amen. Kupa muda wa kufunguliwa masikio yako. Funguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea neema ya ushindi. Funguliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Mimi sikio baba linaniuma, ili
Acha maneno mengi, pokea neema kwa damu ya Yesu.
Nimesikia. Nimesikia. Nasikia. Nasikia miaka 8 nilikuwa kiziwi.
Pokea neema kwa damu ya Yesu Kristo.
Miaka 8 nilikuwa kiziwi.
Inuka juu.
Nasikia. Baba, nimesikia.
Pokea neema ya ushindi kwa damu ya Yesu Kristo.
Nimesikia.
Amen. Pokea neema.
Nimesikia.
Pokea neema. Pokea neema.
Nimesikia.
Muulize jina lake ni nani kama nakwambia, muulize jina lake ni nani?
Naitwa Diana Vincent.
Mnakata.
Nimesikia. Asante Bwana Yesu ameniponya.
Nani karibu hapa, mbona mko wapumbavu?
Diana Vincent wewe.
Pokea neema ya ushindi.
Ndio.
Mtu anayeombewa anaenda kanisani yule, utaongea naye tena.
Ndio. Ndio. Nasikia. Nasikia. Nasikia Yesu ameniponya.
Naombea tunapeleka pale kuenda kanisani. Amen. Ushindi. Amen. Mungu asimame. Na huyu. Amen. Amen. Ushindi kwa damu ya Yesu Kristo kwenye ndoa yako. Nguvu ya haki. Nguvu ya haki. Mungu akusimamie. Mungu akusimamie. Tangaza haki yako katika maisha yako. Tangaza haki yako. Kwa neema ya Bwana kusikia kwako. Shida kwa wako. Sema hapo unakosa maombi sana. Maombi sana kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Fungua milango. Kwa neema. Kwa neema. Kwa mateso haya, kushindwa kwako. Na kuombea upako juu yako. Amen. Kansa ya nini hiyo? Funga macho hivi. Kansa hii. Yes. Mungu akuponye kansa hiyo. Ninaikamata kwa damu ya Yesu. Ewe kansa, nasema unyauke. Hakuna cha operation kwa damu ya Kristo. Amen. Na kutabiria uponyaji. Uponyaji wako ni mkubwa. Nini? Kansa nini? Nenda kapake kwenye titi lako hapa. Muda huu Mungu akusimamie na uponye hiyo kansa. Hiyo kansa inanyauka kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Mafuta haya na yatabiria hiyo kansa ya tumbo itapona. Iende fukike kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akufungue na akutoe katika hali mbaya kwa damu ya Yesu Kristo Mungu hai. Amen. Mnakuwa mnakaa karibu yangu, sio mbali, kaeni hapo karibu. Wote watumishi mnakaa karibu yangu hapa, mnapokuombea mkiwa nakuombea na kuombea. Nini shida? Kansa nini? Tulia, usilie. Shika. Neno kamine mafuta kule haraka sana sasa hivi, kamine mafuta kule. Mungu akuponye kansa hii isiendelee, na unapopaka mafuta hayo paende panyauke kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Na uje ununue asali haraka, uje uanze kumimina hapo kwa dakika chache, hiyo kansa itakauka yenyewe. Nini shida ya nini?
Kansa mkono na mguu.
Mkono achama. Mungu akufungue. Mafuta haya ndio yatamkia maneno, yaende alete baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza ushindi, mamlaka ya Mungu ikapata kusimama kwako, upako wa uponyaji. Ewe kansa, ewe kansa, ewe kansa, ewe kansa, ewe kansa, ewe kansa, achia maisha ya baba huyo, achia ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Amen. Mungu akufungue kwa haraka. Kansa, kansa, uvimbe, achama, uvimbe uko wapi? Kila siku una muda gani? Kila siku watumishi wanachemsha maji nusu kikombe, unakunywa sawa, maji nusu kikombe kila siku mpaka siku 22. Umeelewa? Achama. Mungu akusimamie. Uvimbe huo ninauombea uondoke ndani yako, na achilia upako ndani yako. Mateso ya uvimbe, mateso ya uvimbe, mateso ya uvimbe yaondoke ndani yako. Leo nakupa siku chache. Mungu akufungue kwa wapi? Kamata uvimbe wako. Achilia upako ndani ya maisha yako. Mateso ya uvimbe, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Angalia hivyo, toka ndani yake, toka ndani yake. Mungu akutoe katika hali hii. Uvimbe uko wapi? Shika mahali hapo kwenye uvimbe. Leta mafuta haya. Na kamata uvimbe huu kwa damu ya Kristo. Ewe uvimbe, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Mateso ya uvimbe haya, ondoka, ondoka na mwachie kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Nini? Uko wapi? Unaamini kupona? Achama. Leta mafuta hayo. Mateso ya uvimbe, ewe uvimbe, toka ndani yake, pambanishwa. Kamata uvimbe pale, sema ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Kamata uvimbe hapo. Watumishi ombea uvimbe hapo utoke. Nini? Wapi? Paka mafuta hapo, chap chap. Ninakuombea kwa Mungu Baba, mateso ya uvimbe yende aondoke na maisha yako. Kuanzia leo Mungu akusimamie kila mahali palipo na uvimbe. Mungu apanyaushe katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea uponyaji katika maisha yako na Yesu Kristo Mungu hai. Uvimbe uko wapi? Inua. Nipe mafuta mengine. Leta mafuta mengine. Paka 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 paka. Mtu anataka kushamba wachungaji. Mungu akusimamie. Pokea, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mateso ya uvimbe, toka ndani yake, toka ndani yake. Amen. Uvimbe uko wapi? Wote ni uvimbe. Mafuta yako wapi? Leta mafuta ya kunywa. Acha mama. Mungu akusimamie. Ewe uvimbe, ewe uvimbe, toka ndani yake. Toka, toka. Leo nakukamata. Pambanishwa na msalaba wa Yesu. Nakuombea pale mama. Mungu akusimamie kuanzia leo. Ninapokuombea mateso ya uvimbe, hakuna operesheni. Mateso yakaondoke ndani yako, mateso yakaache ndani yako. Mungu akufungue kwa imani niliyoibeba. Teso hili linaondoka juu yako kwa damu ya Yesu Kristo Mungu hai. Mungu akufungue kwa haraka.
Kichwa kinaniuma.
Amen. Mwelekezi achukue majani ya chai haraka, majani ya chai bora, achemshe chai. Anywe asubuhi na jioni, asiweke sukari yoyote. Uvimbe uko wapi? Chama. Chama. Leta mafuta hayo. Funika macho. Yes. Mateso ya uvimbe, toka ndani yake, toka ndani yake. Pambanishwa.
Uchawi uko ndani ya familia upande wa mama yako. Usipotulia katika maombi utakuja upoteze maisha yako. Huu ni uvimbe, lakini inakwenda kuwa ni kansa. Kuvimba miguu hiyo ni kansa, utakwenda kuwa na kansa ya kibofu cha mkojo na kansa kwenye kizazi chako. Vitu vyote vinakukandamiza na uchawi uko upande wa mama. Kuna watu wanawachezea kule. Weka mikono yako juu. Kamata uvimbe mkono mmoja. Chama. Meza daftari. Kwa jina la Yesu Kristo. Napiga uvimbe, napiga uvimbe, napiga kansa. Ewe kansa, ewe uvimbe, kansa ya kurogwa haitafanikiwa, haitatengenezwa kansa. Waliojipanga kufa kwako hawatafanikiwa. Pambanishwa, pambanishwa. Wapi? Utafute dawa ya mswaki. Unapaka huko mahali kwenye uvimbe, unapata vizuri kila siku mara moja. Sawa mama? Hivi ni vitu uliviruka ndio maana hukuvipata, ni vitu vya kuruka. Ni mitego ukaviruka ndio maana hukuvipata. Na hii hali itaondoka kwa imani yako. Sema amen. Na uchukue dawa ya mswaki leo, uende uanze kupaka leo mpaka uvimbe utanyauka. Na aliyekutega utarudi kwake yeye mwenyewe. Sema amen. Chama. Ninakuombea kwa Mungu Baba. Mateso ndani ya maisha yako Mungu ayaondoe. Pokea neema, pokea kufunguliwa, pokea nguvu, pokea ushindi. Uko wapi? Kwa damu ya Yesu Kristo. Mateso yote ndani yako leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja. Ninavunja uvimbe huu, ninauvunja uvimbe huu. Ewe uvimbe ndani ya tumbo hili, ninakukamata kwa damu ya Yesu. Achilia, achilia, achilia. Leo katika chai bora, unakunywa chai asubuhi na usiku kidogo kidogo mpaka atakapokuja kuzuia mimi mwenyewe, na ushike imani yako, uvimbe utaondoka wenyewe, sio wa kuruka. Huu ni ushirikina ambao umefanyika ndani ya tumbo lako, wala kuna vitu ambavyo ulivishwa wakati umelala na vitatoka ndani yako, na mtu asikutoboe kwa chochote. Paka mwenyewe, paka paka, sema nafuta uvimbe huu, sema nafuta uvimbe huu, sema nafuta uvimbe huu, sema nafuta uvimbe huu kwa jina la Yesu. Kila uvimbe uondoke, kila uvimbe uondoke kuanzia sasa. Ondoka, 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 ondoka. Power. Nyosha mikono yako juu. Chama. Uvimbe wa kurudiwa, uvimbe wa kurogwa, leo ninaukamata. Toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maji madogo ya moyo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako unajisikiaje kwanza kuwepo hapa leo. Mwambie unajisikiaje kuwepo hapa leo. Fungua kitabu cha Isaya, Isaya 10 na ule mstari wa 27. Anzia 26. Isaya 10 26 na 27. Mistari miwili tu. Sitaki nikuchoshe. Hata dawa zinazoponya huwa sio kubwa hivi. Kadogo tu, unapewa kidonge kidogo tu, lakini kinaondoa mpaka malaria. Sema amina kubwa nisikie tena. Hata sindano ni ndogo tu, lakini ukichomwa utasikia shh. Sema amina kubwa tena. Yaani watu wengi leo hawapo kwa ajili ya mvua. Na Mungu naomba mvua inyeshe usiku na mchana. Sema amen. Inawezekana wengine wanakubaliana mpaka na uponyaji wako. Karibu. Karibu.
Amen. Isaya 10 kuanzia mstari wa 26.
Isaya 10 mstari 26.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake.
Na Bwana wa majeshi ataamsha. Sema ataamsha. Mbona wengine hamwandiki? Hebu shika daftari uandike. Andika Isaya 10 mstari wa 26. Jumapili nakagua madaftari. Wenye madaftari mnakaa mbele mbele, ndio nawaona. Sio unakaa kama vile mchawi, una daftari, una chochote. Hata kama hujui kuandika unabeba daftari unaandika manjongoli njongoli. Sema amina kubwa nisikie tena. Andika njongoli njongoli hizo hizo. Mwambie mwenzako hata kama hujui kusoma, chukua daftari andika njongoli njongoli hizo hizo. Sema amen.
Amen.
Huu mwaka nimetangaza ni mwaka wa mambo makubwa. Na mimi ninataka miujiza dabodabo iende ndani ya maisha yako. Kwa mfano, kuna mama mmoja nimemwombea pale nje. Huyu mama alikuwa asikii. Furaha, miaka mingapi amesema? Furaha, unakaa kwenye kiti. Hamna kukaa. Mimi kama mimi ninaposimama na nyinyi mnasimama. Amesema miaka mingapi? Yuko wapi yule mama? Njoo. Miaka mingapi?
Minane.
Miaka mingapi?
Minane.
Hujui kuongea?
Naongea. Ni miaka 8.
Hauongei au hausikii.
Sikii ndio.
Hiyo hali ilianzaje?
Nilipata kuumwa kichwa kwa muda mrefu.
Ulipata kuumwa kichwa kwa muda mrefu, masikio yakafa,
Masikio yakafa kabisa. Miaka 8 nimekaa bila kusikia.
ukawa usikii chochote, hata mtu akikuita usikii kabisa kabisa, sio uongo.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa hivi hapo unanisikia.
Nakusikia vizuri.
Jina lako ni nani?
Diana Pius Henjewele.
Wewe kabila gani?
Mimi mtu wa Songea.
Piga makofi na vigelegele tena. Hebu sema huu ni mwaka wa mambo makubwa. Wewe ambaye huongei ni nani nyuma, sema huu ni mwaka wa mambo makubwa. Miaka 8. Chanzo kilianza ni kichwa.
Kichwa tu.
Umesema nani jina?
Diana Pius Henjewele.
Diana.
Ndio.
Na sauti iligoma ajili ya shida hiyo.
Ndio.
Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Unawaambiaje watu unawaona mahali hapa?
Jamani, muwe na imani.
Ndio.
Kilichoniponya mimi imani yangu.
Ndio.
Nimehangaika sana na masikio haya.
Ndio.
Nimekwenda sehemu mbalimbali.
Ndio.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Bwana Yesu.
Ndio. Ndio.
Nilipokanyaga leo katika madhabahu hii ya mito ya baraka, baada ya kupata maombi na imani yangu ikaniponya.
Ndio. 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 Ndio.
Nimepona kabisa, masikio nasikia na
Na wewe pokea uponyaji kutoka kwa Baba. Uponyaji wa Yesu. Uponyaji wa baraka. Uponyaji mkubwa. Pokea. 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 Pokea kwa imani ya Bwana Yesu Kristo. Na kutabiria uponyaji usiokuwa na kikomo katika maisha. Soma kitabu hicho Isaya 10 mstari wa 26 mpaka 27.
Isaya 10:26 mpaka 27.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake.
Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake. Mjeledi maana yake ni fimbo. Huyu ni Mungu. Isaya anaongea, Isaya anatabiri kwamba Mungu atakwenda kuamsha mjeledi juu ya adui. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Bwana atakwenda kuamsha mjeledi juu ya nani?
Na adui.
Juu ya adui. Rudia tena.
Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake.
Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake. Huyu ambaye ataamshiwa mjeledi sio wewe.
Ni adui ambaye anayasonga maisha yako na afya yako. Uko mjeledi wa Bwana utakwenda kuanguka kwa adui yako. Yule anayeyasaka maisha yako, anayetamani uishi bila amani katika dunia. Bwana anasema ataamusha mjeledi. Isaya anaongea kwa utabiri mkubwa. Kuna mjeledi utaangushwa kwa adui yako. Adui yako ataamka amepigwa viboko. Adui yako ataamka anavuja damu. Kama alivyokuonea na yeye atapigwa. Bwana ni Bwana wa vita. Haya unayoyapitia yote si kwamba hayaoni. Isaya anatoa utabiri kwa watu ambao wameteseka, kwa watu ambao wanapitia changamoto za maisha, kwa watu ambao shida zimewakolea. Isaya akasema ya kwamba yuko Mungu ataenda kuangusha mjeledi juu ya adui ambaye amekamata maisha yako, juu ya adui anayezuia nguvu ya maombi isiingie kwako. Aya, my God, my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea.
Kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Orebu,
Kama vile alivyoipiga Midiani karibu na nini?
karibu na jabali la Orebu,
Karibu na jabali la Orebu.
na fimbo yake itakuwa juu ya bahari.
Nisikilize, jabali ni kitu ambacho hakiwezekani hata kubomoka, hata kuvunjwa. Jabali ni kitu kigumu. Ni sawasawa na leo kuna watu wana magonjwa kama majabali, lakini Mungu ataachilia upako juu ya jabali la teso lako. Hilo jabali litaachilia, hilo jabali litavunjika, hilo jabali litapasuka, jabali la magonjwa litaachia, huo ugonjwa sugu utaondoka. Haijalishi ni kansa, ni presha, ni HIV, haijalishi ni mateso ya mwili wako, hilo ni kama jabali isiyosikia maombi, isiyosikia vitu vya maombi. Mungu ataenda kuachilia nguvu ndani ya jabali hilo. Sema amina kubwa nisikie tena.
Jabali ni tatizo ambalo madaktari hawaliwezi. Unapoona shida yako imekuwa ni ngumu, hilo ni jabali. Anayeliweza tatizo hilo si mwanadamu, si daktari, si mganga wa kienyeji, ni Mungu peke yake. Na ndio maana katika kitabu cha Biblia Mungu akasema kwamba kaniite siku ya mateso na mimi nitakuokoa na wewe utanitukuza. Na mimi ninasema ni mwaka wako sasa wa kwenda kumwita Bwana aende apige jabali hilo, hilo jabali la mateso, hilo jabali la ugonjwa liende kupigwa na liachie. Hata kama ni jabali la mifumo litaenda kuachia ndani ya maisha yako. Hata kama ni jabali lipo kazini kwako, litaenda kupigwa litaachia. Sema amina ya imani tena.
Endelea.
Mstari wa 27.
Ndiyo.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako,
Tena itakuwa katika siku ile mzigo wake utaondoka begani mwake.
na nira yake shingoni mwako,
Unaposikia mzigo, maana yake ni matatizo. Kuna watu wamebeba mizigo ya mateso, kuna watu wamebeba mizigo ya tabu. Kuna tabu hazifanani, watu wana tabu za kila aina. Sasa hiyo mizigo uliyoibeba, huko mkono wa Bwana utaenda kuondoa hiyo mizigo ndani ya maisha yako. Mizigo yoyote unayoijua uliyoibeba ndani ya maisha yako itaenda kuondoka kwa haraka, itaenda kupigwa kwa haraka. Mizigo ya umasikini itaondoka mabegani mwako, mizigo ya utasa itaondoka mabegani mwako, mizigo ya manyanyaso itaondoka mwilini mwako, mizigo ya kansa itaondoka mwilini mwako, mizigo ya kupigwa chale itaondoka mwilini mwako, mizigo ya shida itaondoka mwilini mwako, mizigo ya huzuni itaondoka mwilini mwako. Na tena itakuwa katika siku ile usiyojua, ile siku isiyokuwa na jina, shida yako itaamuka, iko katika jina la Yesu.
Endelea.
na nira yake shingoni mwako,
Na nira yake shingoni mwako.
nayo nira itaharibiwa kabisa.
Nira ni uharibifu. Unaweza kuwa unafanya vitu vyovyote vile vizuri, unatoa pesa zako ili uzalishe kitu kinaharibika.
Unapata mchumba anapotea, unapata ujauzito unaharibika, unapona siku moja ugonjwa unarudi tena, unafika mahali unalala na njaa, na Mungu unaye, Mungu ametoa baraka, unamuomba, lakini inafika mahali unalala njaa. Inafika mahali watu wanaukalia vikao. Hiyo ni nira, yaani nira imefungwa shingoni mwako ili wakunyonge. Na mimi ninasema nira yao itaharibiwa kabisa. Hiyo nira itaharibika, itaharibiwa, haitaendelea ndani ya maisha yako. Yeye Mungu amesema ataiharibu hiyo nira, ataiondoa, ataiharibu, ataichakaza kwa moto wa maombi. Kwa miujiza inayofanyika vitu ya baraka, mvua inyeshe, mvua inyeshe, jua liwake, ni bora ubebe nguo mbili, utakuja kubadilisha kanisani. Yaani ni mpaka mwaka huu kieleweke, ni mguu wako mguu wangu. Aya, sijaona watu walio na mimi mahali hapa, sijaona watu wanaonielewa mahali hapa, sijaona watu wanaosikiliza sauti yangu. Nira yake aliyokufunga shingoni itaharibiwa, itavurugwa. Ina maana ni umaskini, ni kilio, ni maumivu, zote hizo ni nira. Amekufunga usiendelee, amekufunga ukate tamaa, hiyo ni nira. Mungu amesema katika Biblia ataenda kuiharibu hiyo nira yote. Endelea, malizia.
Nayo nira itaharibiwa kabisa
Na nira itaharibiwa kabisa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Vitu vya maombi unavyovitumia hivi vina uwezo mkubwa wa kuondoa hiyo nira, kuiharibu. Sema amen. Hata kama nisipokutia mafuta mimi hapa, lakini